Onyo la wakoloni hunijia akilini kila wakati mji wa Nairobi unapokumbwa na mvua kali. Hivi wafahamu kuwa Nairobi haikupaswa kuwa mji? Ambatana nami upate kufahamu zaidi. Waingereza wakoloni wa wakati huo waliwahi kudai kuwa mji huo ulijengwa katika sehemu isiyofaa kuitwa mji, sehemu iliyofaa kuwa tu nyanda ya malisho ya wanyama. Katika kudhihirisha kile kilichosemwa wakati huo, mji wote wa Nairobi uligeuka bwawa nyakati za mvua za miaka 1900. Na kama hiyo haitoshi, uliokuwa mtaa wa Victoria ambao kwa sasa unajulikana kama barabara ya Tom Mboya ulijaa tope iliyofika usawa wa mapaja ya mtu. Isitoshe, kuna wakati rais wa zamani wa Marekani Theodore Roosevelt alikumbana na zahma ya tope hiyo baada ya msafara wake kukwama kwa muda wa wiki moja katika eneo la Government Road ambalo kwa sasa linajulikana kama Moi Avenue. Lakini Nairobi ilifikaje hapa? Hebu tuzame kwenye historia kidogo. Jamii ya wafugaji ya Masai walitumia eneo hilo kama sehemu ya malisho kwa mifugo. Eneo hilo lilitenganisha jamii hiyo na ile ya Wakikuyu ambao shughuli yao kubwa ilikuwa ni kilimo. Wamasai wakaamua kuliita eneo hilo Enkare Nyorobi au Nyirobe, ikiwa na maana ya shamba la maji baridi. Sehemu hiyo ilipata walowezi kwa mara ya kwanza mwanzoni mwa miaka 1890 wakati serikali ya kikoloni ya Afrika Mashariki ya Uingereza ilipokuwa ikijenga reli ambayo ilitarajiwa kuunganisha Mombasa na Uganda. Eneo la Enkare Nyorobi lilitumika kama bohari ya vifaa muda wote wa ujenzi wa reli hiyo, na hapakuwahi kuwa na mpango mwingine zaidi ya huo. Hata hivyo, ilipofika mwaka 1900 uliibuka mtaa wenye shughuli nyingi za kibiashara zilizoendeshwa na watu wenye asili ya Kiasia uliojulikana kama Indian Bazaar. Mji huo ukaanza kukua kwa kasi huku wazungu wakichukua upande wa magharibi wa mji huo na Waasia Wahindi upande wa Parklands na Waafrika upande wa mashariki. Wasimamizi wa reli nao wakachagua Nairobi kutumika kama makao makuu ya reli yao. Hata hivyo, hatua hiyo haikumpendeza kamishna wa Afrika Mashariki kwa wakati huo, James Hayes Sadler. Kulingana na Sadler, eneo hilo halikufaa kwa shughuli za makazi, kwani lilikuwa na maji mengi yaliyotwama na udongo wenye unyevunyevu, na hivyo kuhatarisha kutokea kwa magonjwa ya mlipuko. Miaka miwili baadaye, walowezi wa eneo hilo ambalo sasa linajulikana kama Biashara Street walikumbana na janga la viroboto na watu kadhaa wakapoteza maisha yao. Daktari wa wakati huo aliamuru barabara hiyo nzima iteketezwe. Kila mtu alihamishwa na biashara zote za kwanza za Nairobi zikachomwa moto. Pengine huo ndio uliokuwa wakati mwafaka wa kuhamisha mji huo mchanga. La hasha, hilo halikufanyika. Mwaka 1903 janga jingine likatokea. Daktari Moffat, afisa mkuu wa matibabu wa koloni za Afrika Mashariki za Uingereza, alipendekeza kuhamishwa kwa watu hadi katika eneo ambalo sasa linajulikana kama mji mdogo wa Kikuyu. Hata hivyo, alipostaafu Aprili mwaka 1904, warithi wake waliamini kwamba uhamisho huo ungekuwa wa gharama sana. Nyirobe iliendelea kukua huku kukiwa na milipuko mingine. Akiwa na shauku kubwa ya kulifanya eneo la Nyirobe kuwa la makazi, John Ainsworth, mfanyakazi wa kampuni ya wakoloni iitwayo Imperial British East African Company, alipanda miti aina ya mikaratusi au eucalyptus kwa kimombo, iliyosaidia kunyonya maji kutoka kati ya ardhi ya eneo hilo. Na yeye ndiye aliyewezesha sehemu nyingi za Nairobi kuwa sehemu za makazi. Mtu tajiri zaidi nchini Kenya wakati huo, Jeevanjee, ambaye alikuwa amepata utajiri kwa kuuza vifaa vya kujenga reli, akajenga mahakama ya kwanza za sheria, jengo la Nairobi Club na majengo mengine mengi. Nairobi ikapata hadhi ya manispaa mnamo mwaka 1919 kabla ya kuwa jiji rasmi mnamo mwaka 1954. Je, uongozi wa jiji hilo utafanikiwa kudhibiti madhara ya mafuriko kwenye shamba hili la maji baridi? Tupe maoni yako Kilichopo hivi sasa pengine ni majuto mjukuu. Wananiita Mhenga Mtundu, lakini wewe ukiniita Kevin Phillips Momanyi taitika.